Uchambuzi uliofanywa na Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA umebaini kuwa vipengele kadhaa vya sheria za uchaguzi zilizopitishwa rasmi mwaka 2024 zinaibua na kuendeleza wasiwasi na mashaka juu ya udhibiti na uadilifu wa mfumo ya uchaguzi ya taifa la Tanzania katika kuhakikisha chaguzi huru za haki na kuaminika. Hili limedhihirisha kupitia ripoti ya JUKATA iliyowasilishwa Jumatatu Juni 10, 2024 kwa wanahabari kwa kushirikiana na timu ya wataalam kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, Twaweza East Africa, Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na wadau wengine wa kujitegemea ambao walifanya mapitio na uchambuzi wa sheria mpya za uchaguzi nchini. Sheria zilizofanyiwa uchaguzi ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024, sheria ya masuala ya vyama vya siasa vya mwaka 2024 na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Akizungumza katika uwasilishaji wa ripoti hiyo ya tathmini, mwenyekiti wa bodi Jukwaa la Katiba Tanzania Dr. Ananilea Nkya amesema miongoni mwa vipengele vilivyoibua mashaka ni kuendelea na makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo ametaja kuto kuonesha mabadiliko ya kuboresha tume ya uchaguzi. Aidha, amesema kuwa kukosekana kwa sheria maalum za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kama ilivyotakiwa na kifungu cha 10C cha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kunaibua wasiwasi kuhusu uhalali wa uwazi wa uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika kabla ya kutamatika kwa mwaka 2024. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, amesema kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika Novemba, ilitakiwa hadi leo ile sheria inayoeleza jinsi ambavyo Tume Huru ya Uchaguzi itasimamia uchaguzi iwe tayari ili kuanzisha mwaka huu uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Mpangilio wa kumchagua rais wa Tanzania mamlaka yake navyo vimeangaziwa, ambapo Dr. Nkya nimesema kanuni ya kuamua mshindi wa matokeo ya urais kwa kuangalia mwenye kura nyingi, hata kama kamzidi mwenzake kura moja, kutangazwa mshindi wa kiti cha rais, ninahofia uhalisia wa wawakilishi wa wananchi. Mimi naitwa Ezekia Mtewero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kula, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.